Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, mahala hapa niliposimama mimi nina historia nayo kubwa sana. Kwanza ieleweke na ifahamike, mimi ni mmoja katika wanafunzi tuliopita katika darasa lile. Yaani watu wakae wafahamu na wajue kwamba mimi ni mmoja katika wanafunzi ambao tulipita kusoma kupitia darasa lile. Wengine hata muamini, naona huyu zuga kweli. Na ukitaka kujua historia ambayo mimi ninayo katika mahala hapa, mabwana, hapa mimi sikuwahi kusimamaga katika hadhara kutoa mawaidha, isipokuwa wakati niko mtoto tulikuwa tunakuja kuwatazama mashehe namna wanavyotulisha vitu. Lakini katika watu ambao walitupigia msasa na kutufikisha hapa tulipo ni hawa kina Sheikh Juma Alimwela, kina mwalimu wangu Jafari, kina Sheikh Msomi, kina Sheikh Omar Hassani. Wakitoka kule kwa Dar es Salaam huwa wakija hapa, basi mwalimu anatukabidhi sisi wanoeni. Moja katika historia niliyokuwa nayo, mimi niliwahi kusimama mahala hapa natoa mawaidha. Kipindi hiko ulikuwa ni mwezi tunasherehekea mazazi ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Na wallahi kisa kile alinifundisha Sheikh Juma Alimwela, alinifundisha kisa mutakalima bil Qur'an, yule mwanamama aliyekuwa anazungumza kwa kutumia Qur'an. Wakati huo nilikuwa mtazameni, sio sasa hivi nishachoka. Nilisimama hapa nikasoma kisa cha mwanamke ambaye akiulizwa neno lolote yeye anajibu Qur'an. Na nakumbuka Sheikh Juma ndio alinimezesha ile mada. Sheikh wa wilaya, nimpongeze kwa ndugu yangu Sheikh wa wilaya kaimu, lakini Mungu atampa kabisa huo kwa sababu anatufaa. Kwanza kijana, tunaweza kumwambia lolote, tunaweza kumkamata sehemu yoyote, tunaweza kumwita vyovyote, awe mshikaji wetu, awe rafiki yetu, awe shehe wetu, jina lolote tunamwita. Lakini tunaye mbunge Kipanga, naye kijana, tunaweza kumwambia lolote tunalolitaka. Akikosea tutamwambia, akipatia tutamwambia, na huo ndio Uislamu. Hakuna mwanadamu anaweza kukaa kila siku kapatia tu, lazima madogo kidogo ya kumbe yawepo. Shakuwepo ndo unanyoka kidogo, kumbe hivi. Sasa sisi tuliokusanyika katika hadhara hii hatujapoteza uwepo wetu hapa, wala isifikie mahala kwamba umeacha usingizi wako umekuja mahala hapa anapotaja Mungu na anaposifiwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, ukasema wewe umepoteza. Wewe hujapoteza. Kwa nini? Sasa hivi kwa mafundisho ya Mtume malaika wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu, kisha Mungu anawauliza, mabwana nyie mnatoka wapi? Haimaanisha Mungu hajui wanapotoka. Kwani wewe ukumbuke kule shule Watu wa Mazingaombwe wakija, anashika karatasi na kuuliza hii nini, kwani hajui kama karatasi. Malaika wanamwambia Rabbi, si tunatoka mahala pamoja, wilaya ya Mafia, sehemu moja inaitwa Tumbunyu, kuna madrasa kwa marehemu Mwalimu Muhammad Yahya inaitwa Ihya Ulumuddin al-Islam. Mungu anauliza kuna nini huko? Yaani Mungu kama hajui. Anauliza kuna nini huko? Anawaambia tumewakuta Waislamu wamekaa katika mahala hapo wanakutaja wewe na wanamsifia Bwana Mtume Muhammad. Allah anawauliza tena, hawana usingizi? Hawajui kwamba kesho wanatakiwa waende Kongo Nyundo wakalime? Wanataka nini saizi au usiku wamekaa hapa? Malaika wanatujibia tena, ya Rabbi, hao wanataka pepo yako na wanataka msamaha wako. Mungu anawatwanga swali jingine, wanatakaje pepo hali ya kuwa hawajaiona? Kwa sababu ukisema natamani lile gari, sharti la kwanza umeliona. Ukisema natamani ile nyumba, sharti la kwanza umeiona. Sasa wanatakaje pepo hali ya kuwa hawajaiona? Malaika wanakujibia, nasema Rabbi, ulivyoitaja pepo katika Qur'an na alivyoisifia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, inatosha kuwa wameiona, wanaomba uwasamehe madhambi yao. Allah akawaambia malaika, washukieni katika hivyo viwanja, alafu tanueni mbawa zenu mkiwapepea waumini hao na Waislamu, kisha wapeni habari kwa kuwaambia, mimi Mungu kuanzia sasa hivi nimewasamehe madhambi yao yote. Malaika wanashuka katika hivi viwanja. Sasa wewe akili yako ukisikia wameshuka, unaanza kuangalia tokea juu ya bati au kwenye mnazi, hiyo akili mbovu. Wanashuka katika viwanja, alafu wanapepea mbawa zao, alafu wanatuambia Waislamu mliokusanyika kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ya kumtaja Allah, mmesamehewa madhambi yenu yote.
Takbir.
Malaika mmoja anamwambia Rabbi, wasamehe kwa sababu wanakutaja wewe, lakini pale kuna mtu anaitwa Abdalla. Yule bwana hajaja kumtaja Mtume, hajaja kusikiliza mawaidha wala kusikiliza chochote unapomuona. Yule bwana akaja pale, kuna mtu anamdai, akimpigia simu apokee, akienda nyumbani kwake anawaambia watoto, mwambieni nimetoka. Lakini yule anayedaiwa yule hayapiti mahala ambapo anatajwa Bwana Mtume Muhammad, isipokuwa yupo mpaka dua la mwisho. Abdalla akakaa karibu na mgeni wake, ikimalizika dua mkamate mkono hela yangu. Malaika wanamuuliza Mungu, vipi Mungu yule anaingia kwenye msamaha huo wa dhambi au haingii? Mungu anawaambia, na huyo mwambieni nimemsamehe dhambi zake. Yaani hata kama ulikuja hapa si kwa sababu ya mtume wala ya Mungu, lakini kwa sababu umekaa katika kikao ambacho anatajwa Mungu na anasifiwa Bwana Mtume Muhammad, na wewe umesamehewa madhambi yako, labda ukayachokole mengine kesho. Kwa nini? Kwa sababu tupo katika kikao ambacho cha kheri, anatajwa Mwenyezi Mungu, anasifiwa Bwana Mtume Muhammad. Hata wewe ukiwa na majambo mazito, lia sana na Mungu sana, tafuta ugali wako hata mmoja, alafu lia sana na Mungu wako kwa wakati. Kwa nini? Kwa sababu kumtaja Mungu ndiyo sababu ya kuokolewa katika mambo yetu. Kidogo tumsome Yunus alayhi salam. Aliwalingania watu wake wakagoma kabisa kufanya ibada. Yunus akamwambia Mungu, ya Rabbi, hawa jamaa wameshinda, siwawezi kabisa.
Pili. Kwa nini? Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Mungu akamwambia Yunus, nitaleta adhabu, usiwe na shaka. Yunus akaja mtaani anatamba, adhabu itakuja madhali mmemkataa Mungu, na dalili itakuwa moja, mbili, tatu ya kushuka hiyo adhabu. Wale mabwana walipoona dalili ya adhabu inataka kushuka, wakashtuka, tutakufa kweli. Hakuna kitu kibaya watu wanachokiogopa kama kufa. Na wale jamaa akasema hapa tutakufa kweli, kwa hiyo tukafanye toba. Wakashuana wazee wana miaka kama 120, wakachukua na wanyama, wakachukua na watoto, wakawapeleka kama uwanja wa Dawendege. Alafu wale wazee wakalia sana, machozi yanawatoka, wanyama wakapigwa, watoto wakapigwa, makelele yakawa. Alafu wakamwambia yeye, ya Allah, tusamehe kupitia machozi ya waja wako na viumbe vyako. Jambo lile lilifanya Mungu asishushe adhabu. Mungu anaga mbinu za kuendelea. Unamuasi leo, kesho ukimwomba msamaha na kusamehe. Sio kama wewe ukiuziwa basi utengereko wako huo mpaka kiyama. Mungu unamuasi leo na kesho unamwambia Rabbi nisamehe, na Mungu anakusamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, Mungu anasamehe. Na wewe jifunze katika maisha yako kusamehe. Unafanya uungue, shika kanuni ili ukumulikie, na wewe unafanyaje? Unaungua. Ndio wilaya kama nasikia, ndio kanuni ilivyo. Kwa hiyo matusi yakiwa mengi, wewe ndio unamulikia watu. Mungu akuleta ile adhabu. Yunus kila kikaa akawaidi, imekuwaje? Akaona sasa hawa jamaa mimi hawaniamini tena, kwa sababu nimewaambia adhabu itakuja na haijaja, mimi nitakuwa muongo sasa. Na ile kanuni ya nchi ile, ukisema jambo halijatokea, kanuni inasema utauawa. Yunus akaona usitani, akapanda jahazi kukimbia. Hilo jahazi mnalijua, jahazi ni chombo fulani kina hivyo kwetu ndio tukisafiri tunaweka tanga mbele, upepo unapokwenda na sisi tunaenda kule kule, ndio linaitwa jahazi. Kuna mwaka niliwahi kuchukua mashehe kutoka Dar es Salaam, nikamwambia twendeni Mafia basi tukafanye muhadhara kidogo. Nikamwambia lakini nyinyi bahari hamuiwezi, nyinyi pandeni ndege. Sema sisi tunataka tupande jahazi tuone hiyo bahari, kwani ikoje, tutakuwa washamba mpaka lini? Nikamwambia twendeni. Tukafika Kisiju pale, tukapanda jahazi moja. Mungu akaleta kaskazi wa chini, hana wimbi, jahazi ikawa inakimbia kweli kweli. Wale mabwana wakasema, Sheikh Shafi, huu ndio usafiri, angalia mambo yalivyokuwa mazuri. Wanachukua maji huku, wanateka huku, wanarudi huku, yani wanatalii mule ndani ya jahazi. Mimi nikakaa pembeni, namwambia Rabbi, lete upepo kidogo, naonekana muongo. Unajua Mungu akikataa jambo lake akanikatalia, basi mimi mpaka nimefika sina raha. Ambaye bwana uongo utaacha lini? Yaani mimi naambiwa muongo, utaacha lini uongo? Na wewe umesema kuna upepo, mbona usafiri mzuri? Mungu akajalia wakati tunarudi ukachenji ukawa kusi. Namjua kusi. Kwamba safari vipi, mnaenda jahazi au mnapanda ndege? Wakasema hiyo hiyo usafiri wa raha ule. Nikamwambia mashallah, raha kweli. Tumeshuka pale bandarini, ule upepo unapovuma, mimi nikamfuata moja moja masikioni, leo utajua bali mwanamume au sio mwanamume. Akamwambia huo uongo shakuzoea. Akamwambia twendeni. Masaa mawili meli pigwa mawimbi kama matatu yote ndani, kila mtu anafuta hivi. Mimi nimekaa nyuma ya nahodha natizama, yaani pale mpaka uloe pale Mungu kapenda huko. Likapigwa jingine kama chombo kinataka kwenda. Nahodha akainuka akasema, mashehe, ombeni dua tutakufa kweli.
Yote masiala, lakini tutakufa kweli. Rasuli mmoja alipiga kul huwallahu mpaka kawamalizi. Mashehe wanaogopa kufa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwisho akawamaliza yuko ahadu ahadu ahadu, anaambiwa maliza wewe, ahadu ahadu, cheze na kufa wewe. Kulikuwa na mzee mmoja na tenga zake za samaki wa kukaanga kama tenga 10, akapeleka Kisiju kuuza. Alipoona tunakaribia kufa akainuka, akasema, Waislamu gawaneni samaki, nimetoa sadaka. Eti anatoa sadaka mbele ya kufa. Wewe una uwezo wa kuchukua mbele ya kufa? Kila mtu mpaka Kisiju salama. Waislamu hao akili zao, baada ya kuswali rakaa mbili, tumshukuru Mungu tumefika salama, watu wanakumbuka ahadi ya samaki. Kila mtu anachukua panga anaenda kukata tenga la samaki. Mzee aliinuka, mabwana, mbona siwaelewi? Tukamwambia ndugu yetu, wewe ulitoa sadaka kule ndo tunagawana. Akasema kule kulikuwa kufa, nitaua mtu, sitaki masiara. Najua kuna kitu kibaya sana kama kufa. Wote sisi waoga wa kufa, wote, hakuna anayependa kufa hata mmoja. Baba yako awe na miaka 90, chukua sanda, afu mwambie baba, hii sanda nimenunua kabisa, ili mradi siku ukifa tusipate tabu ya michango. Wallahi jioni kikao. Kwani bwana kanaona mimi natangulia? Miaka 90 unakwenda wapi kama sio kaburini? Kuna kisa kimoja ukisimuliwa unaweza kusema kama kisa yake anatupiga kamba, lakini kweli kulikuwa na mfalme mmoja ana mtoto wake wa kike mmoja, afu yeye kazeeka. Akawakusanya wananchi wote akawaambia, jamani, mimi mfalme wenu mzee nitakufa, lakini ufalme atashika huyu mwanangu mwanamke, na huyu dhaifu, mtakuja kutawaliwa hapa, mtapigwa. Nataka ye namna moja lenye nguvu lije kumuoa huyu, atakuwa mfalme, nitampa mali zangu na atakuwa mkwe wangu. Wote takataka. Walitokea mabausa kama 100. Mimi na mmoja aliniongopea akasema alikichukua kigari kiviksi kile akakiinua juu, akamwambia mfalme mtazame. Kuna mmoja anasema alijikusanya hapa tu akajiinua mwenyewe. Ah, sile chapa. Ulifikia hapa kujiinue? Ah, hiyo hapana. Hiyo hapana. Basi walitokea kama 100. Mfalme akamwambia, sikilizeni mabwana, hivi nyinyi kwa imani yenu mimi sina kipimo cha kumtafuta mtu jasiri. Akamwambia, kipi mfalme? Akamwambia, nina bwawa langu lina mamba 400. Ukiweza kuvuka ukatokea upande wa pili bila kuliwa na mamba, wewe ndio jasiri. Utaoa mwanangu, utakuwa mfalme na mali zangu utachukua. Mamba 400 kaka. Ile tandaboko pale haifai kitu. Watu wakalizunguka lile bwawa, afu maneno yakaanza, huyu hataki kumwozesha mwanawe. Mamba 400 unavukaje? Bora angekuwa wanne ungeomba Mungu 400. Unatokaje mamba 400? Bora wanne ungeomba Mungu. Wakasikia kuna mtu kadumbukia, watu wakaanza njaa mbaya, anakufa huyu. Jamani, tuseme na njaa zetu, wanaambizana. Sasa unajua mamba wale wana roho. Yule bwana alipotumbukia, mamba wakastuka, sisi tuko 400, huyu bwana yuko peke yake, anajiamini nini? Mbona uoga umeingia? Huyu atakuwa na wagogo, atakapokusanyika hapa tu. Wakaweka kikao cha dharura, wanajadiliana. Wakati wanajadiliana, yule bwana akaomba Mungu katika migongo ya mama. Wanamaliza kikao, kavuka. Sherehe imeingia, mfalme yule bwana kavuka, kavuka mzima, ana chochote, hata kiwembe kweli kweli.
Basi huyo mimi atakuwa mkwe wangu, nitampa mali zangu. Ndio unamtaka wewe. Akabebwa mpaka pale, akamshika mkono yule bwana, wewe bwana, kuanzia sasa utakuwa mkwe wangu, utachukua mali zangu na wewe ndio utarithi ufalme. Jamaa akamwambia, sikiliza wewe mfalme, sina shida ya mke. Sasa Yunus wakati anapanda lile jahazi na baadhi ya watu wanaondoka, wanafika mahala mbele kabisa, Mungu analeta mtihani wa dhoruba, jahazi linazama. Akimbia kwa sisi, ikapigwa ikadondoka kwa Yunus. Mtoseni. Watu wakasema mmekosea, pigwa mara pili inadondoka kwake, mara kila ikipigwa kwake. Yunus akajitosa mzima mzima katika bahari. Historia zinasema akamezwa na samaki na yule samaki akamezwa na samaki. Msome kama mtakuwa na kumbukumbu na Mwalimu Jaafar niliwahi kufundisha hapa darasani yale mambo matatu lam yukhlaqu fi rahim, hayakuumbwa katika njia ya kuzaliwa ya kizazi. Moja nakumbuka alikuwa kabshu Ibrahim, kondoo wa Nabii Ibrahim, wa hayati Musa, na nyoka wa Nabii Musa, na ngamia wa Bani Thamud. Sasa nilikuwa kataba rajula ila Muawiya bin Sufyan, ipo mpaka leo nimeisoma na hawa walimu. Yunus akatembezwa katika kaburi lake. Mani ladhi sara fihi qabri, tulisoma nani alitembezwa katika kaburi lake? Kwa tunasema Yunus ndio kaburi lake likamtembeza yule samaki aliyemeza samaki, akawa anatembea katika bahari, anatembea katika bahari, kisha akapelekwa katika kiza kinene chini. Kuna kiza kikubwa sana kule chini. Yunus alipotazama pembeni akakuta samaki wanamtaja Allah. Samaki wanamtaja nani? Waislamu, samaki wanamtaja nani? Tuseme wewe, hata kama unataka kufanya ibada, viko viumbe vinamfanyia ibada Allah. Unaniona, unajiona barobaro, utaki dini, unashughulika na mambo yako, ibada utaki, utazani dunia kama yako, unajisikia tu mambo ya Mungu yataki. Iko siku utaachana na maisha ya dunia. Asante. Utaachana na maisha ya dunia. Yunus alipotazama pembeni akakuta samaki wanamtaja Allah, akaona ili na mimi nifanikiwe kuokoka lazima nimtaje nani? Waislamu, lazima nimtaje nani? Pale pale akatamka maneno, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alipomtaja Mungu maneno yale, Mungu akanyanyua sauti akasema, fastajabna lahu, tukaitikia dua yake, wanajainahu minal ghammi, na tukamwokoa katika kisa kinene. Mungu akasema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tunawaokoa Waislamu wataponitaja mimi. Akuishia pale, Mungu akasema falamma annahu kana minal musabbihin, lau kama Yunus asingenitaja mimi katika tumbo la samaki, la labisa fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa viumbe.
Takbir.
Kaokolewa kwa sababu kamtaja nani? Kaokolewa kwa sababu kamtaja nani? Msome Ibrahimu alayhi salam, anawalingania watu wake waache miungu mingine hawataki, kila anapowalingania hawataki. Siku moja alikwenda katika sehemu yao ya ibada, akaitazama ile miungu, mwisho akaapa akasema, nitaivunja ibada ya hawa kuondoka. Imekuja siku ya Idi, wanaondoka, wanamwambia utoki na sisi, akasema mimi ni mgonjwa. Walipotoka akaenda katika nyumba ya ibada, akayaambia chakula iko, mbona hamna?
Basi aliyavunja, fajaalahu judhadha, akajalia vipande vipande, isipokuwa sanamu lile kubwa lao lote akaliacha, kisha akaletea shoka Ibrahimu akaenda kulala. Tazama hikma za kulingania. Leo sisi tunalinganiana kwa kufurishana. Sheshafi hauna ndevu motoni, nende motoni kwa sababu ya ndevu. Moto huu umeumba. Tulinganiane kwa hikma na busara. Watu wamerudi sasa, wanataka kwenda kufanya ibada, wanakuta masanamu yamevunjwa isipokuwa sanamu moja tu kubwa. Wakaulizana, nani kafanya hivi? Wakasema atakuwa Ibrahimu ndio kafanya. Mwiteni. Ibrahimu akaitwa katika macho ya watu, akaulizwa, a anta fa'alta hadha, je, wewe umefanya hivi kwa miungu yetu wa Ibrahim? Akasema sijafanya mimi, kafanya mkubwa yao huyo. Kaona wajinga wajinga wote kawatia shoka, kama mnabisha muulizeni. Wakamwambia, wewe unajua sanamu jiwe alisema, sema vipi mnaabudia kisichosema? Adhabu ikawa nini? Achomwe moto. Uliwekwa moto kwa miezi kibao unachochewa. Kisha mwisho wa siku akachukuliwa Ibrahimu kutiwa katika moto. Alitokea mtu mmoja chini ya kipindi kile hajawahi kutokea kwenye dunia, akawaambia, tukimshika Ibrahimu kumtia kwenye moto tutaungua wote, tutengeneze kombeo. Kombeo wenyewe mnalijua, ile tukifanya chwa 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 tukirusha linarudi. Akatiwa mule Ibrahimu, watu wakahesabu 1, 2, 3, wakamwacha. Kombeo linarudi, Ibrahimu anatua katika moto. Wakati anatua katika moto, malaika wanamfuata, wanamwambia, Mungu katuagiza tukusaidie nini leo? Akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Akamtaja nani? Akamtaja nani? Akaambia nyinyi hamna cha kunisaidia, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Maneno yale Mungu alipotaja pale pale, Mungu akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Wafasiri wanasema lau aya ingesema kuni bardan, ingeishia baridi, basi ule moto ungebadilika, lingekuwa baridi, Ibrahimu angekufa. Lakini wakasema wasalama, hilo baridi lenyewe lile la salama ingeishia hapa, hata moto wa duniani tungekuwa tunaushika. Mungu akasema baridi na salama ala kwa Ibrahimu peke yake, wengine waokoe. Ibrahim kamtaja Mungu. Ngoja nikupeni visa, nyinyi najua mnapenda sana visa, ili nimkaribishe shekhe wa wilaya. Siku moja walikutana mashetani wawili waliopotezana kwa miaka 5. Yaani kama wewe na mwenzio hapa mmekutana, alafu baada ya miaka 5 mnakutana tena. Wale mashetani walikuwa hivyo hivyo, walipokutana mmoja kakonda, mmoja kanenepa. Wewe bwana, mbona umekonda? Ndio wewe na wewe ndio wewe. Wewe mbona umekonda na wewe mbona umenenepa? Alikonda akatoa sababu, mimi nimekonda kwa sababu ipi? Nimefanya alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani. Likienda chooni nataka kulifuata, nasikia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi. Likiinuka nasikia ghufranaka. Likienda kulala nataka nilale kwenye mgongo, nasikia ayatul kursiyu, kul huwallahu, falaki, nasi zote zinapigwa. Hata likimwingilia mkewe na mimi nataka kuingilia, nasikia Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Ndio mimi naumia tu. Nasema lakini akiamka asubuhi naye akifinywa jicho nasikia alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi. Nasema akienda sokoni nitamkamata, akitoka tunasikia bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Ndio mimi nakonda tu, kwa nini wewe unanenepa?
Akamwambia nimelipata jitu la kulipoteza, halimtaji Mungu kwa lolote. Likila chakula lina bismillah nalo, likinywa maji lina bismillah nalo, chooni halina dua nalo, likilala nalo, hata likimwingilia mkewe na mimi naingilia huko. Ndio linazaliwa toto teja. Utasikia huyu hajaaminiwa, kaatiniwa mara saba saba. Babake na mamake wakati wanamtafuta wajafanya dua. Mtoto suruali inavalia chini ya matako, mtoto yote kwasa. Akishakula t-shirt na jinsi yake, kiatu chake namba 4, lakini namba kiatu namba 10. Katika kona kiatu kinaanza kutokea kabla mwenyewe hajafika. Hapo kwa jinga linakuwa na wajinga wenzee watano sita, linashuka mistari. Ya 1 2 3, naruka kama chaka, 4 5 6, mvua za masika, 7 8 9, washikaji wanatisha, 10 naongeza, najua mtageza. Wenzee wanamwambia kamua baba, kamua baba. Msela huyo. Wewe leo unamtaja Mungu ndio unaonekana chini. Panda tokea bweni, panda lile costa sio lile, kaa siti ya watu wa nyuma, watu watano na wewe mmoja wapo, kula kilemba chako na tasbihi yako, gari limefika mbele, toa tasbihi. Anza kwa sauti la ilaha illallah, subhanallah, kwa sauti uone. Ulokana wote watasogea pembeni. Wataanza kipande cha baba washakiroga. Itakuwa kachukua mke wa mtu, maana uchawi mbaya huu. Anasema hivyo hivyo, ndio dunia ilipofika. Dunia ilipofika. Anayemtaja Mungu anaonekana chizi, asiyemtaja Mungu ndo anaonekana kwamba huyo ni wa kweli. Asante bwana. Mwalimu ukimtunza kama hivi takusimalizi mpaka asubuhi. Nayo ninazo hisia. Wallahi mimi nakwambieni Waislamu, mimi nikiamua kuimba mashehe, hakuna Diamond, Alikiba wala Harmonize. Mimi najua mistari. Mimi kuwa na mpenzi wangu nikampa mistari, nikamwambia Sheikh, kwa nini utoke? Kana mpenzi wako tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati. Sijatoka. Sasa Waislamu, kwa kumalizia, mwaka jana nilipatwa na tukio kubwa sana. Nimetoka kuswali, mwezi kuonekana, mimi sijauona. Kila nikitazama mwezi hakuna. Kesho sikukuu, lakini watu wananiambia sikukuu. Nikaenda kukuta kikundi cha watu kimekaa, na mimi nikasimama pale pale natazama, siuone. Nikamgusa mtu mmoja, nionyeshe mwezi. Kumbe teja kashakula bangi zake akisema mwezi. Bwana nionyeshe mwezi. Ile sauti ndo kajua huyu teja. Ustazi, mwezi ule tena ule wa leo leo. Huyu che kucheka nataka kufurahi, nimefurahi. Unajua, nikaingia mfukoni nikampa yule bwana 2000, asante. Nikapigwa na mtu mwingine, ustazi na mwingine ule watu walipoonyeshwa miezi miwili watu bangi zao. Asante sana, nimepewa nafasi hii ya kusema. Nimeshukuru kusema nyumbani mbele ya walimu, alhamdulillah. Lakini maombi moja, tunaye mbunge wetu hapa, Bwana Kipanga, mbunge wetu msikivu, leo kaacha huko kaja, akajua hili jambo la dini na huko kuna wananchi wake, kavunja shughuli zake, na hapa alikuwa ananiambia msiwe na haraka, nipigeni. Nashangaa tunaelekea kikani, lakini mbunge kaniambia wewe bwana, au sio? Lakini tunaye hapa, nadhani tumemuona, tunaye. Na niseme wakati tunajenga ile madrasa pale, mbunge alitupa mifuko 50 ya simenti. Semeni mashallah, mifuko 50 ya simenti alitupa.
Takbir.
Kwa ajili ya Allah, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Amejiwekea maisha yake ya duniani na ya akhera. Mwalimu, naomba nimalizie aya moja, Sheikh Soto. Kutoa mbunge, kutoa hakumfanyi mtu kufilisika.
Ukitaka maisha yako katika dunia yaende sawa, toa. Ndio Mungu anasema fa amma man a'ta, sio mwenye kutoa, wataka, kisha akawamcha Mungu, wasaddaqa bil husna, akakubali kwa kufanya matendo mema, ahadi ya Mungu, fasanuyasiru, maisha yake yote ya duniani mpaka akhera tunamrahisishia. Mbunge, tunashukuru umefungua 50, lakini umeliona jengo halijafika popote. Popote halijafika, tuna mlezi zaidi yako na shehe wa wilaya. Lile pale tumekwama lile mageti halina, mwalimu Abdullahi atakuja kusema baadaye. Kwa kusema maneno hayo niseme kwa sababu ya muda, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh Shafi.